Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulullah Muhammad nabihil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, leo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tutakwenda kufundisha faida inayopatikana katika surati Dhuha, lakini tutadili zaidi kufundisha jinsi gani ya kurudisha labda ni kivuli kilichoondoka, kurudisha wadhifa ulioondoka, kurudisha labda mali iliyopotea imeibiwa, kurudisha labda mtu ambaye alikimbia, ima ni mfanyakazi, ima ni mpenzi, ima ni ndugu, ama tajiri yako, kurudisha wewe mwenyewe kazi yako iliyopotea na masuala mengine yanayofanana na haya. Surati Dhuha ina hathari kubwa au ina histori kubwa kwa wanawachuoni mbalimbali ambao wameitumia kwa ajili ya kurudisha mambo mengi mbalimbali. Kwa hiyo isikilize hizi hidadi kisha nenda kapate faida hii kupitia surati Dhuha. Ina faida nyingi, sawa sawa, eh? Ina faida nyingi, lakini mimi nitakufundisha katika sehemu hii kwanza. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, karibu kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment, lakini usisahau tunafundisha mitishamba, tunafundisha njia hizi za Qur'ani, tunafundisha tarasimati na tunafundisha na aya na masuala mengine mbalimbali, ili wewe na mimi tuweze kujisaidia sisi wenyewe kokote pale ulipo duniani. Surati Dhuha, wanasema mashehe mwenye kusoma tu mara 11 kwa nia ya kurudisha mtu ama kitu au wadhifa fulani. Inawezekana kuna watu sehemu fulani walikuwa wanakupenda, walikuwa wanakusikiliza, ama kama wewe ni mfanyabiashara ulikuwa na wateja, ulikuwa na mambo mengine tofauti, lakini bila kujua sababu ni nini, unaona mambo hayaendi sawa sawa. Soma mara 11. Kuwa na tabia ya kuchukua ubani wako, pata uzu vizuri, weka kitezo pale mbele, anza istighfari zako 10 au 100, la ilaha illallah 10 au 100, msalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 10 au mara 100, kisha isome hii sura Duha mara 11. Utaweka nia yako tena, baada ya mwisho utamswalia tena Mtume kwa idadi ambayo hii tuliyokutajia, utaona faida. Lakini ukitaka kurudisha jambo lolote, ima ni kitu ama ni wadhifa fulani au nuru fulani, inawezekana kulikuwa ndani unaota vizuri, sasa hivi ndio zimeondoka, ama mtu fulani mlikuwa mnaelewana, sasa hivi mmegombana, uelewi, au kitu chochote sasa hivi kinakuchanganya, sawa sawa, Jambo lingine lolote, ama ni mke au ni mume, basi isome mara 2000 kwa kikao kimoja. Isome walluha walaili idha saja mawadaka mpaka mwisho mara 2000 biiznillah. Hajawahi kuomba mtu dua hii kwa 2000 kisha kanuiza labda kurudisha kitu ama mtu, isipokuwa wengi majibu yamepatikana tena kwa haraka sana. Nikusihi kama bado hujanunua vitabu vyetu popote pale ulipo duniani, lakini vinapatikana kwa zile ofa zinazoendelea kwa kitabu kimoja kwa 10,000 tu. Mengi yaliyofichwa utaenda kuyaona kule, mengi ambayo usiyojua utaenda kuona kule, lakini elimu ni vitabu. Huwezi kuona mwanachuoni isipokuwa lazima awe na vitabu. Kwa na maktaba yako, hivi vitabu sasa hivi vipo karibu 20 na tumesema vitabu 16 vyote kila kimoja 10,000, isipokuwa vitabu 6 peke yake utavipata kwa 15,000 ya Kitanzania. Mimi ni Mwalimu Libuka na Nadua Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.